Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa News Update Media, tukiwa katika miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu aliposhika madaraka ya kuiongoza nchi ya Tanzania mara tu baada ya mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli kuiaga dunia. Hii leo imetimia miaka 3. Leo nikukaribishe sana tuangazie miradi mbalimbali ya kimaendeleo aliyoifanya katika kipindi chake cha miaka 3. Siangazii ile miradi mikubwa ya kitaifa, lakini leo nimeshuka chini kabisa katika ngazi ya mtaa. Siku ya leo tupo hapa katika mtaa wa Majengo uliopo kata ya Mkolani jijini Mwanza. Sasa mtazamaji, nakukaribisha usafiri nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutazunguka katika mtaa huu wa Majengo tukiwa na mwenyeji wetu Ramadhani Msabi, mwenyekiti wa mtaa huu, ambaye yeye atatutambulisha miradi hiyo ambayo imefanyika ndani ya miaka 3 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni William Kasanga, lakini nyuma ya kamera ni Dice TZA. Mwenyekiti, kwanza nakusalimu. Ndani ya miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ni yapi aliyoyafanya katika mtaa wako huu, mtaa wa Majengo?
Kwanza kwa majina anaitwa Ramadhani Msabi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, katika jiji letu hili la Mwanza. Ni makubwa sana Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwanza ni washukuru pia kwa kuja kuyatambua hayo na kuyaona kwa macho yenu. Tuna miradi mingi ambayo nafikiri kwa sababu umekuja muione na muone matunda ya Mama Samia, tutatembea. Tutaenda tunatembea, mtaona kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais, lakini namna ambavyo wananchi wamekuwa wakimpa ushirikiano. Kwa hiyo mimi niwashukuruni. Tunaweza sasa, kwa sababu mmenikuta katika kazi, sisi wenye viti tunafanya kazi popote na tunafanya kazi masaa 24. Sasa kwa sababu mmenikuta nipo kazini, nafikiri na ninyi mko kazini, kazi yangu ni kuwapa ushirikiano ili tuzisemee na kuzitangaza jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu hii ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan. Basi tunaweza tukaanza ili mshuhudie kwa macho yenu na kwa picha kamili ambayo mtakwenda kuitangaza Majengo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuanze hapa.
Ndio.
Tulianza na matundu 6 ya vyoo.
Ndio.
Hayo. Yaani Mheshimiwa Rais anakuja kutupatia nguvu sisi, tulishafungua hii shule mwaka 2023. Tumeanza ujenzi mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 11 22.
Ndio.
Ndani ya mwezi huo mmoja tulipiga madarasa matatu. Mwezi mmoja tumepiga madarasa matatu kwa milioni 21.
Matatu.
Lakini tukajenga matundu haya 6 ya vyoo. Tukamuomba afisa elimu wa jiji la Mwanza, na tuna afisa elimu msikivu na mchapakazi kweli kweli, akatusaidia, tukasaidiana watoto tukapata darasa la kwanza na chekechea, ikaitwa shule shikizi ikiwa inalelewa na shule ya msingi Ibanda. Kwa hiyo tukajenga matundu matatu ya matundu 6 ya vyoo.
Matatu ya vyoo. Matundu 6, ndio, ikachana na madarasa matatu.
Baada ya hapo tukaja sasa tukajenga haya madarasa matatu. Kwa maana darasa hili, hii ni ofisi.
Ndio.
Tulijenga chumba cha ofisi cha walimu. Lakini tukajenga madarasa hili na lile pale, kwa maana tukawa tumekamilisha madarasa matatu, ofisi ya walimu na matundu 6 ya vyoo. Kikaanza kuitwa kituo kwa maana ya shule shikizi Majengo. Sasa tumekwenda 2023 kwa jitihada hizo ambazo wananchi tumezionyesha, ikapelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kueleza sera nzuri ya elimu na afisa elimu wa jiji la Mwanza kuwa anafika mara kwa mara kwenye kituo hiki, afisa elimu sasa akaguswa, sijui umeelewa.
Ndio.
Lakini baada ya hivyo pia Mheshimiwa mbunge ni mtu ambaye ameonyesha jitihada kubwa hasa kwenye madarasa haya. Baada ya wananchi kujenga, Mheshimiwa mbunge naye akatuletea nguvu, akaezeka madarasa yote kwa kutumia mfuko wa jimbo kwa milioni 22. No, milioni 12. Lakini bado tukapata milioni 2 ambayo tulipiga magrili madarasa yote kwa maana ya security. Baada ya hivyo Mheshimiwa Rais akatujengea sasa kwa maana ya darasa hili na hili, yani tuna jumla ya madarasa matano sasa tuliokuja kujengewa.
Ndio.
Baada ya hapo madarasa matano tukapata jengo la utawala.
Baada ya kupata jengo la utawala, matundu 12 ya vyoo. Huu mwamba huu tumekuwa tukiona ajali zikitokea au maafa makubwa, watu wanaandikwa waliofia ziwani.
Ndio.
Kwa mfano tuliona MV Victoria, watu wako pale, MV Bukoba, watu wameandikwa waliofia kwenye maji, kwa maana waliofia katika meli ile.
Ndio, MV Bukoba. Ndio.
Lakini mashujaa waliopambana vita mbalimbali. Lakini tumesahau kwamba kuna watu wanahitaji kupewa motisha kidogo, yani ku appreciate kazi, shughuli zao au michango yao kwenye jamii, wakafanya makubwa. Sasa Majengo tunakuja tofauti. Nataka nikuhakikishie ndio mwamba wa kwanza utakaoandika waasisi wa shule ya msingi Majengo, na Mheshimiwa Rais akiwa mfadhili mkuu wa shule hii.
Wazo la kutengeneza mwamba huu nani alilitoa?
Nilitoa mimi, nilitaka nikubali kwanza nikubaliane na wananchi, lakini niwapongeze. Na kwa sababu kazi zetu hizi za kisiasa unafanya leo kesho haupo, nikafikiri waliohangaika kutoa michango yao yawezekana wakasaulika kama ambavyo uongozi wangu umepita kipindi hicho, lakini nikaamini nikiwaandika watakubaliana na mimi kwamba shule hii ni ya kwao, lakini itakuwa sehemu ya wao kuilinda.
Kabisa.
Kama mzazi atakuona jina lake liko hapa, atalinda madarasa aliyopewa na Mama Samia. Mtoto akiona jina la baba yake liko hapa au la mama, atakubali kuilinda shule na kuipenda kwa sababu anaona wazazi wake wako hapa.
Safi kabisa. Basi twende na hivi pia tuone jengo hili la utawala lipo kwa namna vipi. Nilikuwa natamani tuzunguke hivi kwa sababu umezungumza ndani ya miaka miwili na uliyosema ni makubwa kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo tumo kwenye ile miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Na tukumbuke alipokea nchi katika mazingira magumu kidogo ambapo mtangulizi wake akiwa amefariki.
Mpokea nchi katika kipindi cha majonzi.
Ndio.
Pokea nchi katika kipindi cha majonzi na kipindi ambacho hakuna mtu aliyeweza kuamini angeyafanya haya anayoyafanya sasa.
Ndio.
Na ni kipindi ambacho Watanzania mkumbuke tu hatujawahi kupatwa msiba katika mazingira hayo, kwamba kiongozi yuko madarakani, tena kiongozi mkubwa, rais wa Jamhuri ya Muungano, alafu tunatangaziwa amefariki.
Mkuu wa shule, tunakushukuru kutupokea hapa shuleni kwako, lakini kabla hatujaondoka, tumeanza, mwenyekiti ametutembeza maeneo mbalimbali hapa shuleni na ametueleza shule hii ina miaka miwili tu ambapo imekamilika ndani ya miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kabla tujatoka hapa, una kipi cha kutuambia?
Kwanza kabisa ninaitwa Mwalimu Hamida Hassani, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Majengo. Niwakaribishe sana pia Majengo, Majengo ni salama, mjisikie huru. Lakini pia kipekee kabisa nipende kumshukuru rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ameweza kutuletea shule, lakini tu sio shule tu ya Majengo, lakini Tanzania nzima. Ameweza kuwapunguzia watoto umbali wa kutembea. Kwa mfano Majengo hapa walikuwa wanatoka Majengo yote hii mpaka Tambukareli walikuwa wanaenda Ibanda shule ya msingi na Mkolani. Lakini kupitia mama yetu kipenzi cha watu ameweza kutusogezea shule hapa Majengo, mtaa wa Majengo. Kwa hiyo saizi watoto wote wa Majengo wanapata elimu bora kupitia shule hii aliyoileta Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji, ni miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bado tupo hapa katika mtaa wa Majengo uliopo kata ya Mkolani hapa hapa wilayani Nyamagana jijini Mwanza, tukiangalia miradi mbalimbali ya kimaendeleo iliyofanyika katika mtaa huu. Nakumbuka leo tunaangalia tu miradi katika ngazi ya mtaa. Nilikujuza hapo awali kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika miaka yake mitatu amefanya miradi mingi mikubwa kitaifa, lakini leo hatuangalii hiyo, leo tunaangalia hii katika ngazi ya mtaa. Tuko hapa na mwenyekiti atatueleza hapa tupo eneo gani, kwa sababu tumepita maeneo mbalimbali na hapa tumefika. Atueleze tupo katika eneo gani mwenyekiti? Hapa ni wapi?
Ndani ya miaka mitatu, miongoni mwa miradi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo ni pamoja na jengo hili la tunalojenga kwa ajili ya matumizi ya zahanati, na tunafanya hivi ili tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais, na tunafanya hivi kuendelea kumuunga mkono, lakini kwa kukubaliana na kazi zake anazozifanya hasa kwa wananchi wa mtaa wa Majengo. Sasa jengo hili la zahanati utaona tukisha likamilisha litakwenda kumsaidia mama na mtoto. Tunatamani sana kwamba kipindi hiki cha utawala wa Mheshimiwa Rais Kwa sababu tumeanza kujenga baada ya kuona Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa za kujenga vituo vya afya, lakini mitaa mingi imekaa kimya. Sisi tukaanza kwa maana ya kuanza ujenzi ili Mheshimiwa Rais kama tunaweza kupata nguvu sasa ya kumalizia au wananchi huko mbele, lakini lengo ni kuhakikisha tunapata zahanati katika mtaa huu wa Majengo ndani ya miaka ya utawala huu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zahanati.
Na lengo letu na madhumuni yetu ni kuhakikisha tusiwe nyuma sana na serikali, kuambatana sambamba na serikali, kutembea na serikali.
Mpaka sasa jengo hili lina muda gani toka limeanza kujengwa?
Mpaka sasa hivi jengo hili lina muda mfupi, nafikiri ni kama mwaka mmoja, maana tulikuwa na miradi miwili. Tulikuwa na mradi wa shule na mradi wa zahanati, na yote miradi ilianzishwa na wananchi.
Kabla tujatoka hapa, ili jengo lina vyumba vingapi?
Mpaka sasa hivi ili jengo lina vyumba 8 ambavyo tumeanza kwa ujenzi, lakini pamoja na vyumba 8 bado tunafikiria kuliongeza kwa upana wake kadri tutakavyoendelea kushauriwa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo tutaendelea kuliongeza. Lengo ni kusaidia wananchi wa ukanda huu wote. Ukiangalia kwa mfano zahanati ikiwa hapa itasaidia mtaa wa Majengo si peke yake. Kuna mtaa wa Swila hawana zahanati, ukitoa wanaenda kuhudumiwa kwa maana ya Butimba Nyamagana Hospital. Lakini ukitoa Majengo na Swila utakutana kuna mtaa unaitwa hapa katikati California. Lakini ukitoa California utakutana kuna mtaa unaitwa Utemini. Ukitoa hapo utakutana kuna mtaa unaitwa Lelini, sambamba na Majengo yenyewe. Kwa hiyo utakuta tuna mitaa 6 ambayo zahanati hii ikiwa imejengwa tutaweza si tu kusaidiana sisi wananchi wa Majengo, tutasaidia wananchi wa jirani, wa mitaa jirani iliyotuzunguka. Na lengo tunatamani sisi tuwe wa kuwavuta na sio wao kutuvuta.
Mwenyekiti, tukushukuru sana kwa hapa, lakini tutoke tuende katika maeneo mengine tuangalie yapi ambayo yametekelezwa ndani ya miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Umetuambia kwamba ni mengi yapo na sisi tunatamani kuyashuhudia hayo mengi. Labda tunaenda wapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi nafikiri tumeona kuna mradi wa shule tunao, tuna mradi wa zahanati, lakini tuna mradi wa barabara za kiwango cha lami ambazo tumejenga barabara hizo takriban kilomita 4 katika mtaa huu wa Majengo, na bado ujenzi huo unaendelea. Kwa hiyo zote utaona ni matunda ya Mheshimiwa Rais. Wako watu wanaamini, unajua wako watu hawaamini kama kuna miradi inaendelea, lakini wako watu wapo kwa ajili ya kubeza tu.
Ndio.
Kwa hiyo utaona mfano hii ni barabara ya lami ambayo tumeipata ndani ya kipindi hiki hiki cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan awamu ya 6.
Ndio.
Tumepata barabara. Leo hii barabara unayoiona ilikuwa haipitiki. Ilikuwa ni barabara ambayo haipitiki kabisa. Kwa hiyo utaona barabara hii baada ya kuwa haipitiki, tulianza kwa kuijaza molam na nini, lakini tunaishukuru Mheshimiwa mbunge kaizungumzia, lakini ofisi ya TARURA wakafika, wamefika wakaanza kufanya survey. Leo Mheshimiwa Rais kaja kuongeza mzigo, tumepata pesa. Leo barabara zimejengwa kwa kiwango cha lami, na naweza nikwambie yawezekana ikawa ni mtaa peke yake ukauona una barabara za lami kama hizi. Hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais zaidi ya kumsemea, kumtetea, lakini kuhangaika kulinda jina lake lisichafuliwe pale inapobidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokea nchi katika kipindi kigumu kabisa baada tu ya mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli kufariki dunia, na alipokea nchi ikiwa na miradi mbalimbali ya kimkakati ambayo ilikuwa ikitekelezwa na serikali waliokuwa wakiongoza. Kwa uchache tu ni mradi wa SGR au ule mradi wengi wanapenda kuita mradi wa treni ya mwendokasi ama treni ya umeme, lakini kuna bwawa la uzalishaji wa umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini vipo vivuko mbalimbali na meli za kusafirisha watu na mizigo kutoka maeneo mbalimbali ya maziwa na baharini, lakini kuna ununuzi wa ndege za abiria na ndege za mizigo. Hiyo nimekujuza tu kwa uchache. Rais Samia aliendeleza miradi yote hii na mingine Tumeshuhudia tayari imekwisha kukamilika. Leo nimetembelea katika mtaa wa Majengo, nimekuonyesha tu kwa uchache na umeshuhudia miradi mbalimbali ya kimaendeleo iliyofanyika katika ngazi hii, ngazi ya chini kabisa, ngazi ya mtaa. Mtaa wa Majengo umeiwakilisha mitaa mingine yote ambayo imepata miradi mbalimbali ya kimaendeleo, hasa miradi ya shule, miradi ya barabara, miradi ya hospitali na miradi mingine kama hii. Mimi ni William Kasanga, lakini nyuma ya kamera ni Dice TZA. Hii ni News Update Media. Ni kuage tu kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.